Kupindua nchi ya Urusi kwa jeshi gani alilonalo?
Sasa Prigozhin ukisema ni msaliti, wakati hata sio, yani hata uwezo wa kumiliki tu, yani hatua 10 kwa 10 pale Urusi pale kwamba ametawala hiyo eneo hawezi.
Ehe, ehe,
Kwa sababu Urusi iko very well organized, disciplined na protected.
mm,
Sawa Mwakilembe?
mm, ehe,
Sasa ndiyo tunafahamu ni nchi kubwa, lakini Prigozhin kwa vile jinsi alivyo tunavyofahamu, sawa, hayupo serikalini, sio kamanda, sio jenerali, hayupo popote pale.
eh, eh, mm,
Leo umpe kesi ya kwamba alikuwa anataka kupindua nchi.
mhm,
Hili swala Mwakilembe, hata kama ni wewe, linakuingiaje akilini?
mm, mhm, mhm.
Yaani wewe linakuingiaje akilini na kuja Mwakilembe?
Tumekuwa haliingia akilini, lakini ni kutokana na yale ambayo tumekuwa tukiyasikia yakiongelewa na hata kama Vladimir Putin muda mwingi amekuwa akiliongea hilo jambo, kila akihutubia lazima aliongelee hilo jambo kuwa wasaliti sijui nini na nini na hivi na hivi.
Ndio.
Sasa hata kama hataji kwa jina moja kwa moja kuwa ni Prigozhin, lakini watu si tunajua. Ndo sasa swali nilikuwa nauliza au nakuuliza kuwa hii kitu ina interest gani kwa nini kwa taifa la Urusi? Kwa sababu sisi huku kama pro Russians huwa hatupendi kuona hilo taifa likiwa linaingia kwenye migogoro wao kwa wao, mpaka unaona juzi manyang'au walikuwa wameweka vikwazo eh.
Mwakilembe, hatujasalimiana ndugu yangu. Wagara.
Ah, kumbe Wagara.
Wagara ndugu yangu.
Hey, Wagara.
Sasa amesema ugomvi una maslahi gani kwa taifa la Urusi? Ugomvi wao huu.
Hey, hey, ndio.
Maana huu ni ugomvi, hamna usaliti hapo. Hamna cha usaliti hapo Mwakilembe, huu ni ugomvi.
Mhm.
Taswira na picha ambayo anajaribu kuitengeneza Vladimir Putin ni kama vile anajaribu kumshtaki Prigozhin kwa umma.
Mm. Mhm.
Anatafuta Mwakilembe kwenye kuna legitimacy alafu kuna illegitimacy. Si unanielewa?
Mm. Mhm.
Legitimacy ni jambo ambalo linakubalika na wengi, yani legitimacy.
Mm.
Lakini illegitimacy ni jambo ambalo halikubaliki katika jamii, ama yani halikubaliki na wengi. Sawa?
Mhm.
Ni kama vile ajenda za ushoga hizi unazoziona, yani hazikubaliki na wengi, lakini kwa sababu watu wenye nguvu mahali fulani wajaribu kutafuta ili swala la ushoga likubalike na wengi.
Mhm.
Sawa?
Mm. Mhm.
Ukimwangalia ndugu yako Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, kiboko ya manyang'au.
Mm.
Kama ulivyosema kwamba manyang'au ni manyang'au tu, ni kweli na kuunga mkono.
Mm.
Manyang'au ni manyang'au.
Mhm.
Lakini sasa tumeshuhudia migogoro mingi ya marafiki, wala sio uhaini.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Ukienda hata hapa Afrika, Nguema Obiang Mbasogo, Afrika, Equatorial Guinea Mwakilembe, sawa?
Mm.
Sawa, alimuua mjomba wake.
Mm. Mhm. Ndio. Eh.
Alimuua mjomba wake. Lakini akampa kesi nyingi, ni msaliti, ni muuaji, tena ni mvuta bangi.
Eh.
Hivyo hivyo hivi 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 ninavyokuambia, hivi hivi. Ni mvuta bangi, kamuua mjomba wake. Si umeelewa?
Eh.
Ukienda hapa Congo Republic, Congo Brazzaville, Denis Sassou Nguesso vile vile kamuondoa ndugu yake madarakani, akamsingizia mvuta bangi, hafai, katili, kibaraka wa Ufaransa.
Mhm. Mm.
Umeona? Ukienda wapi hapa, usiende mbali sana, ugomvi hapo Ghana, 66 Mwakilembe, Ghana. Sawa? Vile vile, si umeelewa?
Mhm.
Yaani una tabia, unapachikwa, unapewa cheo ambacho sio chako. Lakini marafiki, ni marafiki.
Mm. Mhm.
Angalia Blaise Compaore. Blaise Compaore na mwenzake Thomas Sankara. Blaise Compaore anamtuhumu Sankara.
Mhm.
Si umeelewa? Kwamba hawalipo, yani ndivyo jinsi ilivyo.
Mhm.
Kwa unavyomwangalia Putin na Prigozhin ni wale wale tu. Umeona kwamba marafiki wamegeukana, ni wale wale Mwakilembe.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwani yani hizi kesi zipogo nyingi sana duniani, ni wale wale kwamba lazima mmoja atampa mwenzake cheo kibaya, kwamba hafai, si hivi na hivi, huu sio mzuri.
Mm.
Yani ndivyo jinsi ilivyo, kwa sababu tu umetishia mamlaka.
Mhm.
Ni kama vile ugomvi wa Julius Kambarage Nyerere na Kambona miaka hiyo.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ikafika hatua Nyerere akasema Kambona sio mzaliwa, sio Mtanzania huyu.
Mhm.
Hata alivyokufa kule nchini nadhani Uingereza, akasema hapana. Huyu hafai kuzikwa hapa, sio Mtanzania.
Mm.
Kwa sababu tu ya maslahi, itikadi za hapa na pale. Umeelewa? Wakati Bestman, wakati Kambona alikwenda Bestman wa Nyerere kwenye harusi yake.
Mhm. Mm.
Lakini marafiki wakageukana. Kwa hiyo Mwakilembe, huu ugomvi hauna maslahi yoyote yale. Hauna, isipokuwa ni kwamba unanufaisha wa magharibi, na wa magharibi wanajaribu kuangalia uwezo wa Vladimir Putin.
Mhm.
Hata wanasema kwamba Putin amechoka.
Eh.
Ndio maana nani kansa wa Ujerumani amesema Putin amedhoofika, amekuwa dhaifu.
Mm.
Kwamba amechoka au kuna nini shida?
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, haya mambo yote tunayoyaona haya ni ndege wale wanaofanana walikuwa pamoja, lakini sasa hivi wameamua kufanya kugeukana hivyo kwa sababu ya maslahi ya taifa, maslahi ya kitaifa ama maslahi binafsi, ama mmoja anaona mmoja amekuwa maarufu zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi naona ni mbinu ile ile Mwakilembe, kwamba when the mission is over, a dog must die.
Mhm.
Umeona, umeshamtumia mwenzako afu mpendi umtaki, umeona, umemtumia tu kwa sababu anasema Prigozhin mwenyewe kwamba alipigiwa simu, aliitwa, alipewa kazi mwezi wa 3 tarehe 16 mwaka 2000 na ngapi na 22, kwamba njoo usaidie huku.
Mhm. Mm. Mm.
Akapewa operation Bakhmut, moja operation ngumu kabisa duniani, ngumu kabisa.
Mhm.
Umeona? Kwani operation za Polia si iko pale, ipo pale operation za Polia. Za Polia upande kwa Ukraine, upande kwa Urusi.
Mm. Mhm.
Wameshindwa kuchukua yote. Haya, nenda Asia, upande huko Ukraine, upande kwa Urusi.
Mm.
Wameshindwa kuchukua yote.
Mm.
Sawa, na baadhi ya maeneo ya Donbass. Lakini hawa wote Mwakilembe ni marafiki, wote hawa ni ndugu, isipokuwa tena Mwakilembe nisikia alizungumza nani? Sijakwambia hili Mwakilembe. Naomba nikwambie hili.
Mhm.
Alizungumza nani huyu Lukashenko mwenyewe. Sawa.
Mm.
Lukashenko mwenyewe ambaye naye mwenyewe, ndio maana Lukashenko amesema hivi, sisi wote tuna maadui ambao tunatafutwa.
Mhm.
Na kweli yani Mwakilembe naogopa sana migogoro ya ndani.
Mm.
Alafu unapoitoa nje sasa. Yaani bora iwe ya ndani, migogoro ya ndani unapoitoa nje
Mm. Mm.
unakuwa uogope sana. Umeona? Kilichoiangusha Urusi Mwakilembe miaka hiyo ni internal conflict.
Mm.
Migogoro ya ndani ya viongozi kwa viongozi.
Mm. Mhm.
Mkasambaratika, hamna kingine. Kama ulikuwa disorganized, nje mna adui mkubwa wa Marekani, ambaye ni taifa kubwa limejikita kwenye misingi mingi, very powerful nation, wako vizuri, si umeelewa?
Mhm. Mm. Mm.
Unagombana naye alafu wewe mwenyewe kwako nyumbani kwako bado hali si shwari, inaingia akilini.
Mhm. Mhm.
Lazima kwanza uweke mazingira kwako kwanza, nyumbani kwako kwanza kuwe vizuri.
Ndio.
Sasa uwezi wewe kwako kuna shida, umekimbilia kwa ajili ya mambo ambayo hayakuhusu. Umeona?
Mm.
Sasa lazima kwanza matatizo yenu ya ndani, you must be pure internally. There must be any kind of symptoms, any kind of conflict within a country.
Mhm.
You must be very pure in your country. Umeona? Lazima pia uinsist mambo ya umoja. Na likitokea tatizo ndani ya nchi, you must solve it slowly and very wisely.
Mm. Mm.
Sawa? Usitatue tatizo la kupayuka. Inakuwa ni kama vile baba ambaye anagombana na mke wake ndani, lakini anatokana matusi ambayo mpaka majirani wanasikia.
Mm.
Inakuwa ina maana gani? Ina maana gani?
Okay. Na eh.
Mwakilembe, sasa ngoja kwanza, ngoja. Kwa sasa tukiuangalia vizuri huu mgogoro ambao upo sasa hivi, ambao unaendelea sasa, umekuja kuleta majanga mengine.
Mm. Mm.
Sababu Prigozhin naye, kumbuka Mwakilembe ni mtu ambaye naye ana watu wake ambao waliungana naye.
Mm. Mhm.
Na Mwakilembe ukishaanza, ngoja nikupe siri moja sasa.
Mm. Mm.
Ukishaanza kusema yule ni msaliti, hautaishia kwa huyo mmoja.
Mhm. Mm.
Hautaishia kwa huyo mmoja. Utasema na yule naye, yule rafiki yake yule naye ni msaliti.
Mm. Mm.
Hautaishia pale, na wale wengine wote ambao wale nyie pembeni, nyie na nyie ni mmo. Umeona? Na nyie mmo ndani kwenye hilo kundi.
Mm.
Si umeelewa?
Mhm.
Sasa nilizungumzia swala la legitimacy, sijalimaliza.
Mhm.
Vladimir Putin anatafuta huruma kwa wananchi.
Mhm.
Ni mambo yale yale ya kwamba unataka kuziba mapungufu yako, unataka kuziba kwa kumpa mwingine kwamba fulani hafai.
Mm.
Kumbe wewe mwenyewe ndio umekosea, hasa fulani hafai.
Mhm.
Na Prigozhin ameomba msamaha kwamba basi kama mimi na makosa, ameomba msamaha.
Mm.
Nisameheni, lakini lengo langu lilikuwa sio hilo. Mimi ni mzalendo, ila Putin naye anakosea.
Mhm.
Hata kuambiwa hivyo jamaa akachukia.
Mm.
Umeona? Kwa sababu na anasema Lukashenko kwamba kumbe Vladimir Putin akataka kumuua kabisa.
Mm.
Kumuua kabisa.
Mm.
Yeye anasema kwamba alikuwa anataka mfagie, yaani amfute kabisa.
Du. Mm.
Umeona? Sasa simu ambayo ilipigwa na Lukashenko kwenda kwa Putin kwa bwana, hebu acheni bwana.
Mm.
Acheni haya mambo, malizeni.
Mhm.
Ambaye basi aondoke hapa nchini.
Mm.
Hasira hizo, aondoke hapa nchini.
Mhm.
Umeona? Ndio akaondoka kuepusha mambo mengine mengi.
Mm.
Lakini mambo yote kwamba tunawalipa, tumelipa bilioni ngapi, wanajeshi wako ni wa kwetu, ndio ni wa kwetu, lakini si mlimpa tena.
Mhm. Mm.
Ndio wanajeshi tunajua ni wa Urusi wote, ndio tunajua wengi wanatumia silaha za Urusi, ndio Urusi na, lakini si analinda maslahi ya Urusi. Kwani ulimpa bure?
Ndio.
Ulimpa bure
Haukumpa bure, haukumpa bure akalinde nchi yake. No, ni kwa maslahi ya Urusi.
kwa maslahi ya Urusi. Sasa huyu kwanza, maana alianza kuongea kwamba tunamlipa rubo bilioni 82 sijui wanajeshi tumempa, wanajeshi wenyewe hao amewatengeneza yeye kwa akili yake, basi akimpa mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Mwakilembe, hawa watu mimi kama narudia tena pale pale, hawa watu ni migogoro yao wao kwa wao, wasianze kutafuta huruma kwamba anajaribu kuwaaminisha Warusi kwamba Prigozhin ni mbaya, which is not true.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Yaani sio kweli. Yaani haingia akilini.
Mm.
Juzi uliwaambia wananchi kwamba Wagner ni wazee wa kazi, ukawasifu.
Mhm. Mm.
Leo uwaambia wananchi kwamba Wagner ni wabaya. Inaingia akilini?
Mm. Mhm.
Yaani kama una akili timamu, inaingia akilini? Mabango yamejaa nchi nzima ya Urusi, nchi nzima mpaka vijijini, mabango ya Wagner.
Mhm.
Leo waambie hayo mabango toeni, hao watu ni wabaya.
Mm. Mm.
Yaani kivipi yani? Yaani kivipi?
Mhm.
Na ni mtu wa aina gani anataka kuelewa? Kivipi uambie kwamba watu kwamba huyu bwana ni mtu ambaye Warusi wengi wamesikia yuko operation inaendelea huko Bakhmut imeisha, wamesherekea, wameshangilia.
Mm.
Kesho ameandamana kidogo, naambia huyu jamaa huyu ni muhaini, ni tapeli, ni mwizi, ni mwasi. Inaingiaje akilini? Anataka kumfanya nani mjinga ndani ya Urusi ama ndani ya dunia? Ndio maana Marekani wakasema kwamba huo upuuzi wa Marekani wa Urusi waacheni wao wenyewe, wamalizane huko huko.
Mm. Mhm.
Hamna kujadili hapa. Umeona? Sasa ukishakuwa witch hunter hautaacha.
Mm.
Ukishakuwa witch hunter hautaacha. Kwa ni mapungufu ambayo yako ndani ya Urusi. Sawa?
Mm.
Wanatakiwa, na mimi nilishauri mwanzo kabisa kwamba wanatakiwa watatua matatizo haya chap chap.
Mm. Mm.
Lakini sasa wameanza kuya brand, wana brand, wana brand. Hivi ni dunia ipi itakuamini kwamba eti wewe useme, yani dunia gani itamwamini Putin kwamba eti Prigozhin ni mbaya? Dunia gani itamwamini?
Mm. Mhm.
Dunia ipi hiyo? Nani?
Ah.
Nakuuliza Mwakilembe, nani atakuamini? Juzi umemfadhili wengi na wako duniani kote, sawa? Afrika wako, sawa?
Mm. Mm.
Amerika wapo, sawa? Mashariki ya Kati wapo, ambao kiongozi wao ni Prigozhin mwenyewe. Leo hii unaongea mbele ya vyombo vya habari kwamba Prigozhin